Wapendwa, niko mbele yenu Maalim Abdul Karim kama kawaida. Tuko kwa taratibu zetu zile zile kuweza kuendelea kupeana faida ya mambo ya aina mbalimbali katika jamii zetu hizi. Kuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili, lakini bila mashaka huwezi ukayakwepa matatizo, huwezi ukakimbia changamoto, ni lazima kuweza kupambana nazo. Basi leo nimeweza kuleteni faida ambao faida hii ningependa kwamba wewe kokote kule uliko duniani uweze kutumia faida hii ikaweza kukusaidia, ikaweza kukusaidia. Kuna wale ndugu zangu ambao wanakabiliwa sana na changamoto za madeni. Yaani yeye anajitahidi kujikwamua atoke kwenye madeni, lakini inashindikana. Kila anapojaribu anajikuta yuko kwenye dimbwi la madeni. Sasa madeni ni nini? Madeni ni kiumbe. Madeni ni kiumbe. Madeni ni kiumbe kwa sababu gani? Ni jini. Kuna jini mmoja, shetani mmoja ambaye anakaa kwa ajili ya kumuingiza mtu kwenye matatizo ambayo yatamfanya mtu apelekee kuingia kwenye msongo wa mawazo ambao utampelekea kuweza kufupisha maisha yake, kwa maana kwa lengo la kujiua. Na tunafahamu kabisa watu wengi sana, na kumetokea na wimbi kubwa sana la watu kwa wakati huu. Mtu anachukua kamba anakwenda kujinyonga tu mwenyewe. Mfahamu kwamba madeni hilo ni neno ama hilo ni jina tu madeni, lakini kwenye madeni kuna kiumbe ama kuna shetani mmoja ambaye yeye anabeba mamlaka ya madeni, kuwalimbikizia watu madeni, kuwabambikizia watu madeni, ili mradi watu wao wachoke kuishi katika dunia, waweze kukatisha uhai wao. Sasa unawezaje wewe kumfukuza shetani ama jini ambaye yeye anajiita kwa jina la madeni? Yaani nisikilize vizuri kokote kule uliko. Ukijijua wewe kila unavyojitahidi kuweza kujiondoa kwenye madeni, lakini ndo unajiona kwamba unazidi kuzidi kuendelea kuongeza madeni. Sasa nisikilize, hiyo sio hali ya kawaida. Ufahamu kabisa huo ni mpango wa shetani, huo ni mpango wa kutaka kufupisha uhai wako. Kwa hiyo sasa nataka niweze kupatia njia, niweze kupatia dawa, niweze kupatia mwongozo ambao utaweza kumfukuza shetani huyo. Utaweza kumfukuza shetani huyo ambaye anakusababisha wewe kuweza kuingia kwenye madeni yasiyoisha. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, kokote kule uliko, basi fatana nami uweze kuona ninavyokuelekeza. Kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya ni kutafuta mti ambao uko pembeni ya nyumba yako. Kwa mtu ambaye umezungukwa na miti. Ninapozungumzia miti, watu wanafikiri ni miti mikubwa sana, kama huu mnavyouona hapa, lakini iko miti mingine ni midogo, mfano wa majani. Sawa sawa, iko miti midogo kabisa. Unaweza ukachukua mchanga wa chini ya mti huo na ukaweka manuizo yako kwamba kuanzia leo namfukuza kiumbe mbaya ambaye ananisababisha mimi kuweza kuingia kwenye madeni ambayo hayana mwisho. Kila ninavyojitahidi kuweza kujiondoa kwenye madeni ndio kama naongeza madeni. Sasa utafanyeje? Lazima utafute kitambaa cha sanda. Umeona kama kitambaa hichi ambacho nimeweza kukivaa mimi ni kitambaa cha sanda. Lazima utafute kitambaa cha sanda, na hapa utafute kitambaa cha sanda cheupe na cheusi. Muweze kunielewa vizuri. Utafute kitambaa cha sanda cheusi na cheupe. Kwa nini cheusi na cheupe? Kwa sababu unahitaji kuyaondosha yale mabaya na kukaribisha neema, kujitoa katika madeni. Mtu yoyote ambaye anakuwa kwenye msongo wa madeni manake yupo kwenye giza. Sasa lengo la kuweza kujitoa kwenye giza manake ni kuliziba hilo giza kwa kutumia nuru. Sasa utakachokifanya, hakikisha kwamba unaandika madeni yako. Utapiga hesabu ya madeni yako ambayo unadaiwa. Sawa sawa, utaandika kwenye karatasi iliyotupwa, yaani karatasi ambayo watu wameitelekeza barabarani, kokote kule, jalalani, kokote kule. Chukua karatasi hiyo alafu iandike hiyo karatasi kwa kalamu nyeusi. Andika kiasi cha deni ambalo wewe unadaiwa, ima na benki, ima na mtu binafsi. Ukishakuwa umefanikiwa kufanya namna hiyo, basi hakikisha kwamba kile kikaratasi ama ule ujumbe ambao umeuandika pale uweke kwenye kitambaa cheusi, na ule mchanga uliochukua chini ya mti weka mule. Alafu sasa Funga hicho kitambaa kwamba sasa unafunga madeni, unamfunga shetani mbaya ambaye anakusababisha wewe sasa kuweza kuingia kwenye madeni mabaya. Ukishafunga hakikisha kile kitambaa cheusi unakifunga na fundo 7. Unakifunga fundo la kwanza, unafunga fundo la pili mpaka fundo la 7. Ukishamaliza hivyo basi unakizonga hicho kifungo chako kwa kutumia kitambaa cheupe ambacho ni cha sanda kama unavyokiona hapa. Alafu nisikilize ndugu yangu, nenda kazike njia panda wakati wa mwandamo wa mwezi, ambapo mwezi ni mwangavu sana, ambao mwezi una nuru, unaonyesha nuru. Basi kazike njia panda na mshtakie Mwenyezi Mungu kuanzia leo, kama njia panda wewe ambavyo unafanya shughuli mbalimbali za kuweza kuwagawa watu, huyu akapita huku akaenda huku na mwingine akaenda huku, basi kuanzia leo nataka nayo madeni niweze kuyaacha hapa yaende zake, na mimi narudi nikiwa msafi. Basi utafanya hivyo na utakuja kunishukuru. Usiache kunipigia kwa namba zangu za simu ambazo napatikana kwa 0615 33 94 35, ama kwa ndugu zangu wengine ambao wako nje ya nchi na unahitajia zaidi kuweza kupata msaada wa kiushauri na misaada mingine, basi unaweza ukaanza kwa alama kujumlisha 255615339435, ukaweza kunifata nikakuelekeza nikakutatulia changamoto zako. Tunasema kwamba sisi tunapatikana muda wote. Pia ndugu yangu mpendwa, ndugu zangu, msiache kusubscribe chaneli yangu ili mradi kwamba kila ninavyowaletea masomo muwe ni wenye kuyapata na yawe ni masomo yenye kuwanufaisha. Basi niweze kuwatakia siku njema.